Kazi aliyofanya Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya sita mnaifahamu na mmeiona. Msingi wa ushirika ni kutenda haki kwa wananchi, kutekeleza masuala yao ya kisheria na kitaratibu kwa wakati. Maafisa ugani bado hawafanyi vizuri, hususan kwenye kilimo bado wanashindwa. Afisa ugani hana mpango kazi, hakuna, sio kwa watu wananchi majirani. Sasa wanajiuliza, huyu afisa ugani tumempa juzi pikipiki, anapata na hata kanalipa mafuta. Jamani, sasa tufanyeje? Kama walikuwa wanasema hawana usafiri, sasa wamepata usafiri. Na nazungumza hiyo kwa rais, kwa sababu ili ushirika ufanye kazi lazima kuwe na uzalishaji, na ili kuwe na uzalishaji lazima wataalamu waende kwa wakulima wawasaidie kuzalisha kitaalamu ili kuongeza tija ya mazao na quantity. Ndio maana tumepeleka vijana SUA. Vijana anaweza kutoka SUA anakuja hapa, anakuja kulala. Kwa hiyo mwenyekiti, hapa utasikia kilio. Umepangiwa kituo chako Masonia, muda wote uko Tunduru mjini. Umepangiwa Msekela, muda wote uko Tunduru. Umepewa pikipiki, ile pikipiki ni utoke pale Msekela kijiji A uende kijiji B. Huyu ni mtumishi. Ajira zenyewe zinatafutwa, hata ukishapata tu ajira. Kwa hiyo hii ni eneo ambalo naomba kabisa mjue, kwa sababu mtasikia huko. Mkisikia mjue kwamba tuko kazini. Mnapotoka hapa kwa maeneo ambayo ufuta uko tayari, fungueni maghala yenu muanze kukusanya ufuta kwa wakulima kuanzia kesho.
Tunatarajia tuje tununue mbegu kilo 5,000 kwa ajili ya kuwasaidia wanachama wetu kwa msimu huu unaokuja. Kila chama mnakuwa na eneo la kwenda kupanda huu ufuta ambao utakuwa ufuta huu mbegu bora kabisa ya kisasa ambayo tunatarajia tupate pale Naliendele. Na nyie mtakuwa mashahidi, tumefanya vizuri sana katika jambo hilo, ingawa safari hii tulikuwa na daraja la pili. Nashukuru kwamba kwa asilimia kubwa korosho zetu zote wajumbe zimeuzwa vizuri.
Kila mkataba mnaoingia vyama vya msingi, hakikisha mikataba ile mrajisi ameiona, kwa sababu mikataba ile inatozwa. Kwa hiyo mtu yeyote anayekuja kwenu huko anataka kuingia na nyie mikataba, mwambieni kwanza afike ofisi ya mrajisi, apitishe mkataba, afisa ushirika, huo mkataba uletwe, tuuone, tufanyie vetting, ndio tuwaruhusu muendelee na makubaliano. Lengo ni nini? Lengo ni kuangalia, je, ule mkataba vipengele vilivyowekwa vinakufeva wewe mkulima?